Kwa mfano, huku anataka kukopa pesa kiwango ambacho hakijawahi kufanyika tangu Kenya ijinyakulie huru. Sasa imagine atakopa 1.1 trillion shillings. Hesabu hiyo kama ilisema jana ni hesabu kubwa sana. Sisi tukitumia hesabu yake tukasema tuta reduce, tutatoa hiyo hesabu ya 1.1 trillion hadi 500 billion. Na tunajua tunazitoa wapi. Hii kitu inaitwa SHA. Kuna mtandao platform ambayo kila mwezi priority inalipwa watu ambao wako nje ya Kenya hii 104 billion shillings. Hizo ni Bwana Ruto na marafiki zake ambao wanajilipa kwanza hawa. Hiyo tutatupilia mbali. Tukatupilia mbali katika hiyo bajeti ya mwananchi. Kisha tukasema bei hii ya mafuta ambayo imefanya gharama ya maisha kuwa juu kiwango ambacho mwananchi wa kawaida hawezi kujimudu, hiyo inatokana na hii mafuta inaitwa G2G. G2G hii makampuni yao matano tunajua, badala ya kututaregesha ile inaitwa open tender system na kuhakikisha kwamba yule ambaye anawin hiyo kandarasi analeta mafuta kwa njia inayofaa, na hivi basi kupunguza bei katika pump pale ukienda kuwekewa mafuta kwa pump itarudi kulingana na hesabu ambayo anatumia Ruto. Sisi wenyewe tukichukua mamlaka tutaifanya tofauti zaidi, lakini ukitumia hesabu yake, makadirio yake mwenyewe, tutairegesha iwe shilingi 170 per liter kutokana na ile 232. Akiwa hapa Kakamega ajaribu kujibu hiyo, na asipojibu basi itaonyesha, itaonekana wazi. Lakini ajabu kubwa, huku tukiimarisha elimu na afya, hali ya matibabu, tukapeana mfano wa mama mmoja anaenda Mama Lucy, anaenda anafuta, anapata kwa siku ya 5 ya 6 mfululizo, hata hiyo SHA haifanyi kazi. Watu wana shida, na kwa hivyo sisi tuko tayari tukishikamana pamoja na wananchi wa Kenya kuondoa serikali ambayo haijali maslahi ya wananchi. Hii ni serikali ya makateli. Mtaelezwa na aliyekuwa mkuu wa sheria, aliyekuwa spika wa bunge JB Muturi, ataelezeni juu ya mambo makateli, juu ya sukari na wale wengine. Lakini sisi tukasema ni lazima sasa tushikamane, umoja, hata kando na umoja wa viongozi, kama vile ndugu Riji ameongea hapa, na tunajua ni muhimu sana kuwa na umoja wa viongozi, lakini umoja wenye umuhimu zaidi ni umoja wa wananchi wa Kenya. Katiba katika kipengele cha kwanza kinasema kwamba the sovereignty of the Kenya nation is vested in the citizens of Kenya. Ndio basi tuliposhikamana, vijana wakashikamana on June 2025, na Juni mwaka huu, unajua in the next few days tutakuwa tukiwakumbuka vijana waliouawa na Bwana Ruto's administration na kusema wengine wapigwe risasi miguu. Nakumbuka Rex Masai aliyekuwa wa kwanza kupigwa risasi mguu akafa. Tunajua hata tunavyoendelea wengine wanauawa, wananchi upande wa Nanyuki wakisema hataki Ebola, wanapigwa risasi, wanauawa, wanaendelea. Lakini yale ambayo haiwezi kukubalika ni yale yalifanyika jana katika kanisa la All Saints Cathedral Nairobi. Jana civil society organizations, Amnesty International, TISA, Kenya Human Rights Commission na wale wengine, wananchi walikuwa tu wanataka kupata maelezo zaidi juu ya bajeti ya Bwana Ruto ya mwaka huu. Nini ilitokea baadaye? Walituma magoons kwa kanisa. Hawajaridhika kwamba alipotuma goons katika Yatima Church Nyeri, na wananchi wakapiga kelele, wakapiga sema haiwezekani. The same ACK Church ndio waliingilia jana na kufanya desecration of a place of worship. Never mind, it may not have been right inside the sanctuary, but that is within the precincts of All Saints Cathedral. Kwa hivyo tukiwa hapa, Upande wa Ingoo. Tunakemea tukio hilo. Inaonekana Bwana Ruto na administration hawajaelewa maana ya demokrasia, na ile mkataba alisaini ambayo imesomwa hapa na Riggy G ulionyesha kwamba wao lazima wazingatie mfumo wa plural democracy, multi-party democracy. Bwana Ruto anasema ati hakuna hapa, hii team haiwezi kumpeleka nyumbani. Amesema hiyo hapa leo kutoka ng'ambo, amesema hapa Kakamega. Lakini tunataka kumwelimisha kidogo. Hii timu ya kuungana na wananchi wa Kenya wapatao 80% wao wamesema atakuwa one term. Na kwa hivyo hiyo one term haimaanishi ni nani baina yetu. Wakenya wenyewe wataamua, na this is the most important thing. Kwa hivyo wananchi wa Western Kenya, shikamaneni. Vile vijana walishikamana, hawakujali huyu ni mtu wa Ingoo ama huyu ni mtu wa Ukambani ama ni Ruto mwenyewe hiyo bajeti ya 2024 akaitupilia mbali. Alafu hiyo bunge ikatekwa nyara. Hata rafiki yangu Raila alijua kabla atuache kwamba the 13th parliament is state captured. Imeshikwa, imetekwa nyara. Na kwa hivyo ndio tukasema wetu waheshimiwa ambao wengine tuko nao hapa, tuko kwa mfano na kiongozi deputy leader wa Senate ako hapa, senator wa Kitui, tuko na waheshimiwa wengine hapa katika National Assembly. Peter Salasya mwenyewe ako hapa, aliipinga na amesema ataipinga bado kwa sababu inaumiza mwananchi wa kawaida. Basi tunawasihi wachukue msimamo, always being on the side of the people. And that we are here to say tuko upande wa watu wa Ingoo, wa Mulembe Nation. Tunajua Ruto anategemea tu kitu kimoja, anaona kwa sababu hawa viongozi wengine wamesalimu amri kama vile ndugu wengine ambao wametajwa hapa ambao tulikuwa nao kwa struggle, wakasalimu amri kwa niaba yao binafsi, ubinafsi wao. Anajua asipogawanya Mulembe Nation yeye ni one term. Ndio tunasema wananchi washikamane, viongozi tushikamane, wale wako pamoja na wananchi, tuhakikishe kwamba uchaguzi unaokuja tarehe 10 mwezi wa August mwaka ujao. Unajua ile ingine walikuweka sahihi for the 9th of August. So you can see the next election, the next Tuesday in 2027 itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. This will be the mother of democracy. Hii ingawaje unajua Bwana Ruto na timu yake mna mpango wa kuiba kura, lakini tunasema tutashikamana wananchi wote, tulinde katiba yetu na tulinde demokrasia yetu. Asanteni sana.
Wa mwisho ni kiongozi wa DP ambaye mnakumbuka alikuwa Attorney General wetu, na huyu ndiye alikuwa Attorney General wa Mheshimiwa William Ruto, na ndiye alikuwa kwenye jikoni. Wanasema mamba akitoka kwenye maji, kwenye mto, aseme yule mamba amemwacha ni mgonjwa, lazima umwamini. Huyu tena ndio alijua mambo ya Gen Z. Wengi tuliwazika hapa waliotekwa nyara. Yeye kijana yake mwenyewe alitekwa nyara, na sababu yeye alikuwa Attorney General akawa karibu na rais, yeye aliconfront huyu president, ndiye akawachilia mtoto wake akapona. Wengi hawakupona, wengi waliuawa, wengi tumewazika hapa kwetu Western. Na mwalika kiongozi wa DP aseme na the Mulembe Nation.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa Eugene. Na mimi pia nataka kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Peter Salasya, kijana mchanga ambaye ameonyesha ukakamavu wa nguvu zaidi katika eneo hili la mkoa wa Magharibi. Nikiwa katika mkoa wa Magharibi huwa niko na ile wazungu wanasema nostalgia, kwa sababu nikiwa kijana mdogo hapa hapa mkoa huu ndipo nilianza kufanyia kazi serikali ya Kenya hapa Bungoma. Na kwa hivyo kila wakati natembea sehemu hizi najikumbusha saa zingine sehemu mbalimbali ambapo nilikuwa, unajua vijana wako na shughuli hapa na pale, Kuwinda nini swara na saa zingine, lakini ya muhimu ni kwamba mimi tuko pamoja na viongozi wenzangu tukihimiza Wakenya kwamba uchaguzi unaokuja mwaka ujao, it will be a momentous occasion because for the very first time we are going to have a president being sent home by Kenyans after serving only one term. Na juzi wakati tulikuwa tukizindua bajeti ya wananchi, nilisema, nafikiri wengine wakaninukuu vibaya, nilisema siku hiyo ya Alhamisi ambayo ilikuwa inafuata itakuwa si pia siku ya kihistoria kwamba bajeti ya Kenya ya serikali itasomwa wakati mwenye bajeti, because every budget belongs to the president. He has to ensure that the promises that he has given, he has made to various sectors and in various regions, are fully catered for in a budget. But because William Kipchirchir Arap Ruto has no regard for Kenyans, alikuwa ameenda utalii kule Ulaya, akasema bajeti haina shida kwa sababu ile yako pale alijua one ni ya kuumiza mwananchi wa kawaida, pili it does not matter. He has no intentions of fulfilling any of those things that are there except that which relates to recurrent expenditure. And that's why, kwa sababu Rais Ruto amekuwa mtalii Wakenya, now today I think it is fair to say that we have a tourist president. Amefika jana na nafikiri leo jioni pia, kwa sababu ni mtu ya kupenda safari pia utalii, anang'oka tena. But he had to come when he heard that the United Alternative Government is in Western, he had to very hurriedly scramble a meeting, hurriedly in Kakamega, ndio aoneshe pia hata mimi niko hapa, kwa sababu aliona sasa tukiwa hapa ule mshauri wake ambaye ni that standard 2 dropout anaitwa Faruk ni kama ameshindwa. Unajua amekuwa akichezeza watu dansi hapa mkoa wa Magharibi, anakuja anajifanya anazungumza Lubukusu kidogo hapa na pale, anaenda pale kwa Ndakwa hapo kwanza ndiye anapenda sana, alafu.